Nam, hapana shaka mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam leo imemhukumu kifungo cha nje mwaka mmoja katibu wa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania Sheikh Ponda Issa Ponda. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi Victoria Nongwa ametaja kuwa hukumu hiyo inatokana na kuridhishwa na ushahidi uliotolewa na mashahidi 17 wa upande wa mashitaka juu ya kesi zilizokuwa zinamkabili Sheikh Ponda. Sheikh Ponda amehukumiwa kwa kusababisha uvunjifu wa amani, kujimilikisha ardhi ambayo ni mali inayomilikiwa kihalali na kampuni ya Agritanza huko Chang'ombe Markas, pamoja na kuiba vifaa vya malighafi mbalimbali za ujenzi yakiwamo matofali 1500, tani 36 za kokoto na nondo, vyote vikiwa vina thamani ya shilingi milioni 56, mali ya kampuni ya Agritanza Limited. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu pia imewaachia huru wafuasi wengine 49 waliokuwa wakishtakiwa pamoja na Sheikh Ponda, akiwemo Sheikh Mukadam Abdallah Swaleh, kutokana na kukosa ushahidi wa kuwatia hatiani. Tuendelee na Kurasa. Tafiti za kiafya za mwaka 2010 zinaonyesha kuwa asilimia 42 ya watoto nchini Tanzania wenye chini ya umri wa miaka 5 wana tatizo la udumavu, asilimia 16 wana uzito hafifu na asilimia 5 ya umri huo wana lishe duni, huku asilimia 59 ya watoto wote nchini wenye umri kati ya miezi 6 hadi 59 wana upungufu wa madini joto. Takwimu hizo zimetangazwa leo na Kurugenzi ya Mawasiliano Ikulu wakati wa kutangaza maonyesho ya siku mbili ya lishe yatakayofanyika Mnazi Mmoja, yatakayoanza tarehe 15 mwezi huu na kufunguliwa na Rais wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Kikwete, ambapo yatafikia kilele chake tarehe 16 mwezi huu.
Kukitokea jambo lote ambalo linataka kumdhuru au anataka alielewe, atakuwa katika hali ngumu zaidi kuweza kulielewa au kuweza kujikinga. Lakini kwa kweli ukitaka kupata uhusiano wa moja kwa moja zaidi, inabidi kuwa na takwimu ambazo zimefanyiwa utafiti. Huwezi ukaliangalia tu kwa ujumla wake.
Matokeo ya lishe duni ni magonjwa ambayo sio lazima ya utapiamlo, kama nilivyosema, kuharisha. Pia wanakuwa wepesi kushambuliwa na magonjwa mengine, hata malaria, hata pneumonia. Kwa hiyo ni vizuri tu kujua tu kwamba lishe bora inakupa uimara wa kupigana na hali hiyo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mtandao wa mashirika ya kutetea haki za binadamu nchini Tanzania, yaani Tanzania Human Rights Defenders Coalition THRDC, imewataka watu wote wanaojihusisha na utetezi wa haki za binadamu kuhakikisha kuwa nao pia wanajilinda na kufahamu namna mbalimbali za kujiepusha na hatari. THRDC imetoa wito huo leo jijini Dar es Salaam wakati wa kufunguliwa kwa mafunzo ya kiusalama kwa watu wanaojihusisha na utetezi wa haki za binadamu kutoka mikoa mbalimbali nchini Tanzania.
Lengo ni kuhakikisha kwamba wewe kama kwanza ufahamu mtandao kwamba upo na kazi zake, lakini pia wewe ufanye kazi zako katika mazingira ambayo yatakufanya wewe uendelee kuishi, kwa sababu ukipigwa leo hii, imagine watetezi wa haki za binadamu wakikamatwa, wakipigwa, waking'olewa meno na nini na alikadhalika, unategemea nini kitaendelea katika field hili ya utetezi wa haki za binadamu? Wengi watarudi nyuma. Akitokea leo hii mtu mmoja kang'olewa makucha tena akapigwa ang'olewa meno, utasikia kwenye familia zetu, kwa sisi watetezi, hiyo kazi acheni, hiyo kazi acheni, haifai.
Halafu kitu kingine tunafikiria sana kwamba mazingira yangu ya kazi na nyumbani ni salama, sijatishiwa, nimeandika hiki, nimemtetea yule, nimeshiriki katika maandamano, lakini hakuna mtu aliyekuja kwangu wala kutishia familia yangu. Unajidanganya.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.